Mimi niko na taarifa njema kutoka shirika la Posta sasa hivi ambapo linatoa huduma ya upelekaji ofisini au taasisi za serikali pamoja na taasisi binafsi. Wako na vitu vingi sana, wanaweza kufikishia nyumbani kwako au katika ofisi yako, na namna ya kufanya ni rahisi mno. Weka tu pale nyumba namba, jina la mtaa ambapo unapatikana, nyumba yako ambako mtaa uko au kitongoji ambapo upo, namba ya sanduku la posta na kata ambayo unakaa, kisha mkoa ambapo unapatikana, alafu mwisho utaweka namba ya simu. Ni rahisi mno mzigo wako ukifika kuweza kukufikia moja kwa moja sehemu ambayo upo. Lakini kwa taasisi za serikali na binafsi nayo ni kama ifuatavyo, ni rahisi mno. Unaweka tu pale jina la ofisi, unaweka namba ya jengo, jina la biashara au mtaa ambapo ofisi yako ipo, then utaweka namba ya sanduku lako la barua, utaweka kata ambapo ofisi yako ipo, utaweka jina la mkoa ambapo ofisi yako inapatikana, mwisho utaweka namba ya simu. Itakuwa rahisi mno. Ikiwa kifurushi chako kimefika utaweza kukipata, vipeto vikiwa vimefika utaweza kuvipata. Lakini vile vile meneja wa Posta mkoa wa Shinyanga anakaribisha taasisi binafsi, serikali kuweza kutumia huduma ya private bag, ambayo sasa hivi private bag ni maalum, lipo kwa ajili yako. Na kwa nini utumie private bag, na private bag inafanya vipi kazi? Kwenye hii private bag kuna funguo mbili. Moja itabaki ofisini, nazungumzia pale katika ofisi za posta, lakini nyingine atakuwa nayo mteja, na hii inakurahisishia wewe mzigo wako ukifika, nyaraka zako zikifika, kuweza kuzipata zikiwa katika usiri mkubwa mno. Kwa hiyo popote pale ulipo zitaweza kukufikia, kwa sababu ikishafika pale wafanyakazi wa posta watafungua kupitia funguo iliyobaki pale ofisini, then itawekwa katika yule mtu ambaye atatumwa kuleta, ikiwemo mfano kama dereva ambaye ataileta hiyo nyaraka kwako, ataleta iko kipeto kwako, ataleta vifurushi kwako, basi itakuwa katika usiri mkubwa mno. Then ikishafika pale, funguo ambayo umebakiwa nayo wewe mteja ndio utaitumia kuweza kufungua hiyo bag ambayo itakuwa imefungwa, na kila kitu kitaenda vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa unajua ni nini ambacho unaenda kukifanya. Faida hizo, kwanza utazuia uibaji wa nyaraka za maofisi, miongoni mwa faida ya kutumia hii private bag. Lakini kitu kingine, kitazuia kuvuja kwa nyaraka za serikali na taasisi binafsi. Na ndio maana tunakwambia endelea kuitumia hii sasa hivi kwa wakazi wa Shinyanga kuendelea kunufaika na kuona kwamba namna gani bidhaa zako zitakuwa katika usiri mkubwa. Lakini jambo la tatu, usalama wa nyaraka za maofisini toka zinaandaliwa mpaka zinafikishwa kwenye sehemu husika. Kwa hiyo ni wewe sasa kujua ni kile ambacho unatakiwa kukifanya kwa wakati gani.